Itakumbukwa mnamo tarehe 22 ya mwezi Oktoba mwaka 2023 nchi yetu ilishuhudia tukio muhimu na adhimu ambalo lilifanyika katika Ikulu ya Dodoma Chamwino, ambapo utiaji saini wa mikataba mitatu baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Dubai World Port ulifanyika. Sasa ni kwa msingi huo nikaona ni vema nizungumze na Watanzania kutokana na mambo kadhaa yaliyojiri katika tukio lile. Yako mambo mengi sana yamesemwa baada ya lile tukio, na tukiacha yapite hivi hivi, historia nadhani itakuwa haijaandikwa vizuri kwa vizazi vyetu. Kwa hivyo kuna haja ya kutoa ufafanuzi kwenye yale yaliyotokea, ili kama yanaendelea kufanyika kwa namna yalivyofanyika, basi sisi wengine wachache tusionekane kama hatukutimiza wajibu wetu wa kulisemea jambo hilo. Nimeona nianze na utangulizi huo kwanza. Lakini ili watu waweze kuelewa vizuri kabisa kilichotokea tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 pale Ikulu ya Chamwino Dodoma ni nini, ni lazima wakumbuke kuhusu mkataba wa kiserikali wa kimataifa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini na Emirate ya Dubai mwezi Oktoba mwaka 2022. Mkataba huo kwa jina maarufu unaitwa IGA, kwa maana ya Intergovernmental Agreement. Mara tu baada ya mkataba huo kusainiwa na baadaye kuvuja katika jamii katika njia ambazo hazikuwa rasmi sana, ilizuka mijadala kuhusu uhalali wa mkataba huo. Makundi mbalimbali katika jamii yalijitokeza kutoa maoni yao, yalijitokeza kutoa hisia zao kuhusiana na kile ambacho walikielewa kwenye huo mkataba wa IGA. Viongozi wa dini walikuwa mstari wa mbele katika kueleza ubovu au udhaifu wa huo mkataba ambao unakwenda kuliingiza taifa katika historia ya ajabu kabisa kuhusu rasilimali zake. Wasomi mbalimbali, wanasiasa, wanaharakati nao hawakuwa mstari wa nyuma katika kuelezea kile ambacho walikielewa kwenye mkataba wa IGA. Lakini pamoja na hisia za wananchi kupitia hiyo mijadala, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 10 Juni mwaka 2023 liliridhia mkataba ule na hivyo kuufanya uwe na nguvu sasa za kisheria baina ya pande mbili ambazo zilikuwa zimeingia mkataba huo. Lakini kama haitoshi na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu, wako Watanzania wenzetu wachache waliamua kutumia njia za kimahakama kwenda mahakamani kujaribu kupinga au kutafuta tafsiri ya kimahakama kuhusu uhalali wa mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Hata hivyo, uamuzi uliotolewa na mahakama nao unapaswa kuingia katika historia kwa sababu ulibariki kile ambacho ndio kilikuwa msimamo wa serikali.
Licha ya kwamba bunge na mahakama vimekuja na misimamo ya kutoa baraka kwenye hicho ambacho kimesainiwa kwenye IGA, hilo peke yake halitoshi kuwafanya Watanzania ambao wana uchungu na rasilimali zao waache kulalamika kutokana na madhara ambayo wanadhani watakuja kuyapata, na wanayo haki ya kufanya hivyo. Wana haki ya kufanya hivyo kutokana na uzoefu ambao tumekuwa nao wa mikataba kama hii ya uwekezaji kwenye maeneo mengine ya uzalishaji. Sisi sote hapa ni mashahidi kuhusu uwekezaji uliofanywa katika sekta ya madini kuanzia miaka ya 90, katikati ya miaka ya 90, hasa wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya tatu. Uwekezaji ule umeziacha jamii ambazo zinazungukwa na utajiri wa madini kule kanda ya Ziwa kuwa sio tu dhaifu hali bali ni maskini wa kutupa, licha ya kwamba rasilimali zile zilikuwa zina thamani kubwa na zingeweza kubadilisha hali halisi ya maisha yao. Sasa huo uzoefu huo kwenye eneo hilo tu moja la madini, kwa sababu ya muda sitaki kutaja na maeneo mengine, ndiyo sababu ambayo imewafanya wananchi watilie mashaka hata aina ya uwekezaji ambao unakwenda kufanyika kwenye bandari za Tanzania. Sasa ukisoma mkataba, na mimi nauita mkataba kwa sababu tulishawahi kufafanua kwa nini haya sio makubaliano, huu ni mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai. Ukisoma huu mkataba huu kwenye ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili, ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ndiyo inazaa hiyo mikataba mitatu na mingine aina hiyo itakayokuja baadaye ambayo ilisainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023. Naomba nirudie. Huu mkataba huu wa IGA, Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania and the Emirate of Dubai, ndio msingi wa mikataba mingine midogo midogo itakayokuja, na ambao miongoni mwa hiyo mikataba ni hii mitatu ambayo tumeishuhudia juzi. Msingi wake na uhalali wake unatoka huku. Kwa hiyo kama huu msingi ni mbovu, kama huu msingi unalalamikiwa, maana yake ni kwamba hata hiyo mikataba mingine itakayokuja ni lazima itarithi ubovu uliopo kwenye mkataba mama IGA. Kwa hiyo kilichosainiwa juzi kinatokana au ni utekelezaji wa ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ya hiyo IGA ambayo inasema kutakuwa kuna HGAs, maana yake Host Government Agreement. Na kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, mikataba iliyosainiwa ni ya aina tatu. Wa kwanza Host Government Agreement, wa pili Land Lease Agreement, na watatu Concession Agreement kuhusu uendeshaji wa bandari. Hii mikataba sio IGA. Hii mikataba iliyosainiwa juzi sio IGA. Inajulikana kwa majina yake HGA, LLA na CA, kwa maana ya Host Government Agreement, Land Lease Agreement na Concession Agreement. Sasa tumeambiwa eti mzizi wa fitina umekatwa juzi kwa sababu kuna ukomo wa muda umetajwa ambao ni miaka 30. Wala wananchi hawalalamikii huo ukomo wa muda unaotajwa kwenye mikataba iliyosainiwa jana. Wananchi wanalalamikia ukomo wa muda kuto kuwepo kwenye mkataba mama ambao ndio unaibeba hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo.
Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo kwamba hii IGA hii ambayo ndio sheria mama kwenye masuala ya uwekezaji wa bandari, huu mkataba utaisha lini, haijasema. Ilichokisema, imetumia lugha ya kiufundi tu kusema kwamba mkataba huu utaisha siku ambapo shughuli zote zinazosimamiwa na hii mikataba midogo ya HGA itakapokamilika, ndio huu mkataba na wenyewe utakamilika. Sasa hakuna mkataba wa hivyo duniani katika vigezo vyote vya kisheria. Mkataba lazima utaje muda. Kwa hiyo kuja kutuambia kwamba eti mmetatua tatizo kwa kutuambia mikataba mliosaini juzi ina ukomo wa miaka 30, bado hamjajibu hoja ya wananchi. Hoja ya wananchi inatokana na mkataba wa IGA ambao hamjaubadilisha hadi leo. Serikali haijaubadilisha mkataba wa IGA. Mkataba wa IGA uko vile vile na maudhui yake. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Mkataba wa IGA ni mbovu kwa sababu hata huyo tulioingia naye mkataba tulishazungumza sana, hana sifa ya kuingia mkataba wa aina hii, hana hiyo sifa. Sasa watuambie ni lini Dubai ameweza kuwa na sifa ya kwenda kusaini mikataba ya kimataifa kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia na kwa mujibu wa sheria zetu za ndani zinazolinda rasilimali. Hii taarifa hii ya Ikulu hii ya Zuhura Yunus inasema hii mikataba iliyosainiwa juzi hii imezingatia sheria yetu ya ubia, yani Public Private Partnership Act imezingatia. Mimi nasema haijazingatia. Haijazingatia kwa sababu kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ubia, Public Private Partnership Act, kinataka hao wabia watakaoingia ubia na serikali katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali ni lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Sasa watuambie uwazi ulifanyika lini wakati wa kumpata DP World ili aweze kuja kuingia mkataba na serikali wa kuendesha bandari? Kwa hiyo kama tunataka kufanya rejea kwenye sheria ya ubia kama ambavyo Zuhura Yunus amenukuliwa hapa, basi ni muhimu tuisome hiyo sheria yote na tuone ni namna gani ilitekelezwa. Vinginevyo ni kuwadanganya watu, na si vizuri sana mamlaka ikawadanganya wananchi wake, kwa sababu swala hili ni letu wote, lina manufaa kwetu sisi tulioko leo na watakao kuja kesho. Hakuna haja ya kudanganyana hapa. Tunamdanganya nani? Tumeenda kusaini mkataba ambao unatoa fursa kwa DP World aende akaendeshe gati namba 4 mpaka namba 7 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mwaka 2017 bunge lilitunga sheria ya mamlaka kamili ya usimamizi wa rasilimali za nchi. Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria hii, kifungu cha 6 kimepiga marufuku kabisa kutoa rasilimali za nchi kwa mtu au kikundi cha watu isipokuwa tu pale ambako maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake yatakuwa yamelindwa. Ukienda kusoma kwenye hii IGA, hakuna popote maslahi ya wananchi yamelindwa hapa. Hakuna. Lakini kibaya zaidi, hata hiyo mikataba iliyosainiwa hatujaiona. Hayo tunaoambiwa kwamba oh, kuna ajira, sijui kuna sijui Kuna serikali itapata 60% kwenye mapato yatakayotokana na uendeshaji wa shughuli za bandari. Hayo yote hizo ni, mimi nasema hizo ni siasa tu. Ni siasa, kwa sababu kama serikali inataka tuamini hayo ambayo inatuambia, ituonyeshe hiyo mikataba, tuione hiyo mikataba, wapi hayo ambao wanayasema pameandikwa. Serikali inasema ilizingatia maoni ya wananchi na iliunda jopo kwa ajili ya kukusanya hayo maoni na kuyafanyia kazi. Hakuna Mtanzania yoyote anajua hilo jopo lilikuwa linaundwa na kina nani, lilifanya kazi yake kuanzia lini, lilikusanya hayo maoni kwa utaratibu gani. Watu wote waliokuwa wakitoa maoni tofauti na yale ambayo serikali ilikuwa inataka, kama hawakupewa kesi ya uhaini, basi walipelekwa gerezani. Na kama hawakupelekwa gerezani, waliitwa ni wapotoshaji. Na sisi tumelipa gharama hiyo ya kusema ukweli. Kwa hivyo kama serikali inakiri kwamba kuna maoni iliyasikia ikayachukua, kwanza ituambie iliyachukua lini na kwa akina nani. Alafu iwaombe radhi. Kuna watu wenye heshima zao kwenye nchi hii, watu kama akina Jaji Warioba, akina Profesa Issa Shivji, viongozi wa dini wale wa Katoliki, wa Baraza la Maaskofu, wametoa maoni yao ya kizalendo kabisa kwa lengo la kuboresha, wakaishia kuzodolewa tu. Na hata juzi wamezodolewa pale Ikulu. Mrisho Mpoto ameenda kuwasimanga wale viongozi na wageni wengine walioalikwa, eti kwa sababu yeye anaona huu uwekezaji kwa kusaini mikataba iliyofanyika juzi iko sahihi. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa namna hii katika uendeshaji wa shughuli za nchi. Haiwezekani hata kidogo. Mtawafunga watu wengi, mtawaua ikibidi, lakini kimsingi historia na ukweli vitabaki katika sehemu yake. Wekeni hiyo mikataba wazi. Na muiweke hiyo mikataba wazi leo, sio kesho, ili haya yaliyoandikwa na mnaotaka tuyaamini tuweze kuyaona wote kwa macho. Kama serikali inasema ilizingatia maoni ya watu, serikali itakuwa inasema uongo, kwa sababu wananchi wa Tanzania hawajawahi kutoa maoni yoyote kuhusu mikataba ya HGA kwa sababu haipo, ndio imesainiwa juzi. Sasa hayo maoni waliyatoa wapi? Wananchi walikuwa wanatoa maoni kuhusu IGA. Kwa hiyo kama maoni yamezingatiwa, hayo maoni yatakuwa ni kuhusu IGA. Na kama yamezingatiwa kweli, tuonyeshwe mkataba mpya wa IGA uliosainiwa ukiwa na hayo maoni yao wananchi. Tuonyeshwe hiyo IGA mpya kwamba wananchi mlisema ibara ya 23 ibadilike iweke ukomo, imeshabadilishwa wameweka. Lakini IGA ndio hii hapa ninao mimi. Lakini ukiisoma hii IGA hii, DP World ametafsiriwa tu kama ni kampuni kutoka Dubai inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Lakini hakuna mahala popote DP World ametajwa hapa kama mwakilishi wa serikali ya Dubai kwenye uendeshaji wa shughuli za bandari za Tanzania. Hana mamlaka yoyote ile, wala kule serikalini hawamjui, kule Dubai hawamjui. Na ndio maana utaona mwisho hapa aliyeingia, aliyesaini mkataba kwa niaba ya serikali ya Dubai kuhusiana na huu mkataba wa IGA ni Chief Executive Officer of the Ports, Customs and Free Zone Corporation, sio hata DP World. Yaani DP World anachomekwa chomekwa humu katika mazingira ambayo hata kesho kutwa likitokea la kutokea hamuwezi kumwajibisha. Mkataba unazibana pande mbili ambazo zimesaini. DP World hajasaini hapa. Na hii ndio katiba ya uwekezaji pale bandarini. Kwa hiyo ituambie huyu DP World ni nani? Ni kina nani hawa kina DP World hao? Ni kina nani? Sisi tunasema hatuogopi chochote, wakitaka waje watuue saizi waje tu, wakitaka waende wakatufunge tena waende, kwa sababu ndio kazi ambao wamezoea hiyo. Kubambikizia watu kesi, kusimanga watu, kukamata watu ovyo ovyo na ikibidi hata kuwaua. Sisi hayo hatuyaogopi, tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho.
Tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho, na atakuwa ni mtu wa ajabu sana atakayekuwa anakiogopa kifo, kwa sababu process ya kufa inaanza siku ulipozaliwa. Whether unapinga mkataba huu au upingi, unaunga mkono, utakufa tu. Hata hao wanaoshangilia leo kinafiki watakufa kesho kutwa muda wao ukifika. Kwa hiyo sisi hatuogopi ama vitisho yao. Watuite wahaini, watuite chochote kile wanachokitaka. Lakini tunaongea hapa ili historia iweze kuandikwa vizuri kwamba tulitimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii zinatumika vizuri leo na kwa vizazi vitakavyokuja kesho. Hatuwezi kutoka na taifa watu wote machawa tu. Yaani kila mtu akisimama anapongeza tu, ni kupongeza tu, ni kupongeza. Hatukatai. Panapobidi kupongeza tutapongeza, lakini haiwezekani ni kupongeza tu na mtu anayekuja kinyume hata kama yuko sahihi anaonekana ni adui wa taifa hili. Kwenye hii nchi hakuna raia wa daraja la kwanza, raia wa daraja la pili, wa daraja la tatu. Sisi wote ni sawa. Hakuna mtu aliyempigia simu Mungu ili aweze kuzaliwa hapa Tanzania. Mkataba wa bandari haufai. Haijalishi walioko nyuma ya huo mkataba, haufai huo mkataba. Hakuna chochote kilichorekebishwa kwenye mkataba huu wa IGA, hakuna. Wala msidanganyike eti wameambiwa miaka 30 ndio ukomo wa muda. Wapi waonyeshe hiyo document. Sasa mimi nataka ni kupitia mkutano huu niwahimize wa Tanzania. Kuna maandamano yanaandaliwa ambayo yataanza jijini Mbeya tarehe 9 Novemba mwaka 2023. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano ya amani, na watu wajue hili. Hakuna muhaini hapa. Maandamano ya amani kupinga uwekezaji unaofanywa kwenye bandari zetu kwa huu utaratibu ambao wanatuletea. Kama wanaamini utaratibu ni mzuri, matunda yake tutayaona kama kweli mkataba ni mzuri. Watanzania tuungeni mkono kwenye maandamano tutakayoyafanya. Na kuandamana this time tutaandamana katika namna ambayo tutahakikisha hakuna Mtanzania hata mmoja anavunjwa mguu, hakuna Mtanzania hata mmoja anapelekwa jela, kwa sababu maandamano haya yatakuwa ni ya kisayansi. Kwa hiyo kama polisi wanajiandaa kwamba watakamata watu, watawashtaki watu, wasipoteze huo muda, waende wakapambane huko kwenye ripoti za CAG kukamata wezi ambao wanatuibia kila siku. Lakini haya maandamano hatakamatwa mtu. Tutatangaza njia sahihi za kufanya maandamano hayo kwa mujibu wa sheria zetu, kwa sababu maandamano ni haki. Tumewaambia serikali hawataki kusikia maoni yetu. Wanakuja kutumia lugha za kisiasa kutuambia kwamba wamesikiliza maoni tena kupitia jopo. Hilo jopo sisi hatulijui, halijawahi kuja kukusanya hayo maoni, na hata kama wakiyakusanya leo hayo maoni hayawezi kusaidia jambo lolote, kwa sababu mikataba imeshasainiwa. Mikataba imekwisha sainiwa. Hilo ni jambo la muhimu sana likaeleweka. Lakini tumeambiwa pia kuhusu hatima ya ajira ya ndugu zetu walioko katika mamlaka ya bandari, kwamba kwa mujibu wa hiyo mikataba waliosaini juzi, watumishi wa bandari watakuwa na hiari ya kuweza kuchagua kwenda DP World au kubaki TPA. Ajira za watumishi wa bandari zipo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria, na wakati zinaanza DP World hakuwepo hapa. Kwa hiyo ili kuto kuwafanya watumishi wa bandari waendelee kuwa na roho juu juu mkononi, swala hili tafadhali serikali, kama mnasikia, liwekeni hadharani mapema, tujue kilichomo kwenye huo utaratibu ambao mmeuandaa, tujue ni nini na tulinganishe uhalali wa hicho mnachokisema na sheria za nchi. Hatutarajii kuona mtumishi yoyote wa bandari ananyanyasika kwa sababu ya ujio wa DP World, na hatutarajii kauli za matumaini za kisiasa zitumike sasa hivi kuwahadaa watu wapate matumaini hewa, ili hali uhalisia ni kwamba wanakwenda kuumizwa huko mbeleni. Mambo haya ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa hiyo yawekwe hadharani mapema kabisa. Nimemsikia mwanasheria mkuu wa serikali amesema kwamba muda utakapofika mkataba utapelekwa kwenye kamati ya bunge, itapelekwa kwenye kamati ya bunge huko. Tunalijua aina ya bunge tulilonalo, wapeleke huko.
Lakini sisi watuletee mkataba tuuone, kwa sababu hata huu si tuliupata kwa njia zetu. Tuliupata kwa njia zetu na tukaweza kujua kilichopo. Hatutarajii kuona usiri kwenye jambo kama hilo. Sasa nimalizie kwa kuweka mambo machache vizuri. Moja, kuhusiana na katiba. Katiba yetu kwenye ibara ya 9 aya J inakataza uendeshaji wa shughuli za kiuchumi kufanywa kwa namna ambayo itapelekea watu wachache waweze kujilimbikizia mali au njia kuu za uchumi kumilikiwa na watu wachache. Bandari ni moja kati ya njia kuu za uchumi wa nchi yetu. Kuichukua na kwenda kuiweka mikononi mwa mtu mmoja kwa kipindi kirefu cha miaka 30 ambacho wengine hawatakuwepo wakishuhudia hayo madhara, ni kutafuta laana, ni kuitafutia laana Tanzania ya kesho. Tumeshawekeza vya kutosha kwenye ile bandari. Tunahitaji kuwa na mchakato ulio huru na wazi kama tunahitaji uwekezaji ambao hautatugawa. Mheshimiwa Makamu wa Rais alisema utiaji saini wa mikataba hii usitugawe. Sasa hivi utiaji saini wa hii mikataba unatugawa Watanzania. Wako wenye maoni haya na wako wenye maoni mengine. Lakini serikali badala ya kuwaleta makundi yote pamoja kwa kutimiza wajibu wake ili kuweza kusema kile ambacho haswa kinapaswa kuaminiwa na watu wote, yenyewe inawaona wale ambao wanakuja na ukweli kwamba ndio wapotoshaji. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, nadhani ujumbe utakuwa umefika kwa wahusika. Watatupatia hiyo mikataba mapema ili kuweza kuona namna gani hiyo mikataba kwanza imesikiliza maoni ya watu kama kweli ilisikiliza, lakini la pili waje watuambie mkataba wa IGA ambao ndio mama wa mikataba mingine ya HGA, LLA na CA ambavyo inazingatia matakwa ya sheria zetu. Baada ya kusema hayo, basi nawashukuru kwa kunisikiliza.